Ya msingi ni kina mama wajawazito kuwajengea mazingira ya kupata lishe bora, ya kujifungua salama, watoto wachanga kupata lishe bora. Kwingine tuna tabia, chakula kinaandaliwa, kama ilipikwa nyama siku hiyo, basi nyama yote inapakuliwa inapelekwa barazani, wanaume wale wakishiba, itakayobaki ndio kina mama na wao waweze kutafuna kidogo. Wakati mwingine nyama yote inamalizwa na wanaume. Ni lazima tujenge mazingira ya kuhakikisha kwamba mama wetu wajawazito wanapata lishe bora. Ndugu zangu, tunapozungumzia haki sawa kwa wote, tunazungumzia haki za kiuchumi, haki za wananchi kupata njia bora za kujiendeleza kiuchumi. Kibondo mna ardhi safi inakubali kila aina ya mazao, lakini taratibu za kuwaenzi wakulima, kuwapa pembejeo, kuwapa masoko ya uhakika ni jambo ambalo limekuwa kitendawili kwa muda mrefu. Lazima tuwekeze kwenye kilimo cha mkulima wa kawaida. Lazima tuwekeze kwenye viwanda vidogo vidogo, vijana wetu waweze kupata ajira. Lazima tuwekeze kwenye miundombinu ya barabara, tupate madiwani watakaopiga kelele kwenye halmashauri, watakaomueleza waziri wa TAMISEMI kwamba Kibondo ina uwezo wa kuchangia zaidi kwenye uchumi wa nchi. Tunahitaji tupate diwani atakayekwenda ndani ya halmashauri, asiwe bubu. Na waomba wapiga kura wa Biturana, kesho msipoteze kura zenu, twendeni tumchague Vedasto Pesambili aweze kuwa diwani wetu. Pesambili oye!
Hapa hapa lazima ujue Profesa Bashite, Lipumba Bashite, Profesa Bashite, Lipumba Bashite, Profesa Bashite, Lipumba Bashite.
CCM oye! Mmemwona diwani wetu? CCM daima. Ndugu wananchi, nimekuja tena mbele zenu kwa mara nyingine kwa moyo wa mkunjufu kuomba kura kwenu za kishindo. Awali ya yote, muda ule nilikuwa ACT Wazalendo, lakini nilikuwa sina ubinafsi, nilikuwa sio fisadi. Baada ya kuona mheshimiwa wetu Dr. Pombe Magufuli anafanya kazi ambazo mimi napenda, ikabidi nirudi mapema kwa baba, na imani kabisa kesho hamniangushi, kwa kuwa miaka 3 nilifanya kazi vizuri bila upendeleo, na nilikuwa chama pinzani na imeingia chama tawala, na nilikuwa chama tawala kwa sababu nyinyi mlikuwa hamjui. Kesho naombeni kura za kishindo. Kesho kila mtu aende na kile kiparata tu, kiparata, sio kadi, kiparata, mchague namba 1. Na Mungu sasa ananipendelea kila muda namba 1. Jamani, mimi ni nabii sasa. Kwa hiyo kesho CCM pale pale namba 1, Barnabas isipitilize.
Na mwingine, ila tuna imani kesho mtatoa kura za kishindo ili tujenge kata yetu.